Mchana, wanahabari wenzangu, mwenyekiti wetu dada yangu Helen, dada yangu ambaye ni mwakilishi wa KCB Bank ambao wametukaribisha hapa kwenye makao makuu yao kuzungumza na nyinyi wanahabari, kuelezea kile tunachotarajia kukifanya mwishoni mwa mwezi huu. Wote mnafahamu na tulikuwa tunaweka machaguzi ya vijana wa Afrika Mashariki kote. Afrika Mashariki nao na nchi tano, saba: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan pamoja na Congo DRC. Sorry, ziko saba. Tulikuwa tumeweka utaratibu kwenye social media zetu namna ya kuchagua vijana watakao au wanaostahili kupata tuzo katika categories tofauti tofauti 2022 na 2023. Tunapenda kuarifu kwamba shughuli ile ilifanyika kwa ufanisi mkubwa. Tumewapata washindi, na leo sio kazi yetu kutangaza washindi, ila leo tunakuja kuarifu kwamba East African Youth Awards itafanyika August 26 kwenye hoteli ya Grand Malia pale Arusha. Kwa hiyo taarifa yetu rasmi ni kwamba tunawatangazia wananchi wa nchi saba za Afrika Mashariki kwamba tuzo za vijana 2022-23 kwa mwaka huu zitafanyika Grand Malia Hotel jijini Arusha August 26 mwaka huu. Siku hiyo tutawataja washindi kwenye categories tofauti tofauti. Nafahamu kwamba kutakuwa na watu wa sports, music, burudani, sanaa, siasa, biashara, vijana walioshinda katika categories tofauti tofauti. Siku hiyo tutawatangaza rasmi. Tayari tumeendelea kupata wadhamini tofauti tofauti, na so far KCB kama mlivyowaona hapa, lakini baadaye kina Helen na chairman watataja wengine ikiwezekana. Muhimu ni kwamba wananchi wenyewe wa Afrika Mashariki ndio waliowachagua. Always katika tuzo zozote zile hauwezi kuungwa mkono na watu baada ya kutajwa kwa 100%, hazijawahi kutokea. Yaani hata Messi anashinda tuzo ya World Cup, lakini siku akitangazwa amepata Ballon d'Or, kuna watu wasema kwa nini hakupewa fulani, na wanakuja na hoja zao. Sasa uzuri wa tuzo hizi, waliopiga kura ni wananchi wa Afrika Mashariki, nchi zote saba. Kwa hiyo tarajii kuwa na yatakuwepo machache machache, lakini kwa ubora tumezingatia ubora, watu wana deserve. Nani atakayekuwa top artist wa Afrika Mashariki wa vijana? Ni nyinyi mliochagua watu wa East Africa. Tunatarajia katika tuzo hizi mgeni rasmi atakuwa kiongozi mkubwa miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, tutawatajia kwa sababu hizi ni tuzo za Afrika Mashariki, sio za Tanzania peke yake, wala sio za Kenya peke yake, wala sio za nchi nyingine yote East Africa. Kwa hiyo uongozi utawatangazia katika press maalum, kwa sababu atakuwa ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tutafanya press nyingine, nadhani Da Helen na mwenyekiti mtatuambia, kumtangaza guest of honor wa event kubwa zaidi inayohusisha vijana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi la kuongeza sina, Niombe support yenu wanahabari katika stori yetu hii kubwa ya leo. Support yenu ndio itakayoamsha shughuli yetu, lakini itakayoweka watu aware kwamba tarehe 26 August, Mungu akitujalia, pale Gran Melia tutakuwa na East African Youth Awards. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki na Mungu ibariki Afrika.
Kwa niaba ya KCB Bank na kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa KCB Bank, napenda sana niwakaribishe hapa KCB Bank kuwepo katika shughuli hii ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kupongeza Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuja na kitu kizuri sana kwa ajili ya vijana wetu ili kuwapa motisha wa kuweza kuendelea kufanya vizuri. La pili, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru sana Secretariat ya Afrika Mashariki kwa kutupa nafasi sisi KCB Bank tukaweza kuwa wamoja na wadhamini wa hizi tuzo za Afrika Mashariki za vijana. Tumeamua kuingia katika udhamini huu kama KCB Bank kwa sababu sisi kwanza tunajihusisha sana na maendeleo ya vijana nchini. Kama mnafahamu kabisa, tuna programu yetu ya Tujiajiri ambayo tunapeleka vijana shuleni na baadaye tunawasaidia kupata kazi ama kujiajiri, lakini lengo letu kubwa ni hawa vijana kujiajiri wenyewe ili wajikwamue kiuchumi. Sasa tulivyosikia kuna watu wanatoa motisha na kuwapa tuzo wale wanaofanya vizuri hasa kwenye nyanja za ubunifu, tukaona hii ni nafasi kubwa kwa sisi KCB Bank kuwepo. Na KCB Bank pia Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imetuvutia kuingia kwenye tuzo hizi kwa sababu pia sisi tunafanya kazi pamoja tukiwa wamoja wa nchi za East African Community, lakini pia tukiwa katika nchi zote za Afrika Mashariki KCB Bank iko. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa kwamba kokote mtakapoenda mtakutana na KCB Bank. Lakini pia Jumuiya ya East Africa Mashariki tunafanya nao biashara, ni wateja wetu wakubwa kule Arusha na ni wateja ambao tunaheshimiana sana. Tunasaidiana katika vitu vingi sana. Kwa hiyo tumeona kwamba ni mahali pazuri pa kuwepo ambako ukienda kote kuliko tajwa Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan, Burundi, Congo DRC, Ethiopia, KCB Bank tuko na tunaendeleza hii nyanja ya kusaidia vijana katika nchi zote hizi. Kwa Tanzania tayari vijana 1,300 wamefaidika kwa programu yetu, na sasa hivi tumemaliza applications za vijana ambao tunaanza programu mpya wa vijana 5,000. Kwa hiyo tutakuwepo pamoja. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa, namwambia baada ya kuwapa tuzo then what? Kwa hiyo nikamwambia uje tutete tuone baada ya vijana wamepata tuzo tunawasaidia vipi waende mbele, kwa sababu KCB Bank sisi tunaamini kwenye uendelevu, sustainability. Ndio maana hata vijana tunaowafundisha, tunaowapa msaada, hatuwapi msaada kwenda shuleni wasome afu tuwaache wahangaike wenyewe huku. Tunawasaidia pia kuanzisha biashara zao, tunawasaidia pia kutafuta kazi ili waweze kujikimu, waweze kuajiri na wengine, ili na baadaye wakue na biashara zao ziwe kubwa. Na kama ni ameajiriwa basi aweze kusaidia familia yake. Kwa haya machache naomba niseme asante sana mwenyekiti na Mheshimiwa Helen kwa kutupa nafasi sisi KCB Bank kushiriki na nyinyi. Asanteni sana.
Asante sana Bi Christine Manyenye. Sawa, nilikuwa napewa mambo ya kiutendaji hapa. Asante sana Bi Christine Manyenye kwa briefing hiyo na mambo mazuri ambayo KCB Bank imekuwa ikifanya. Tupo kwenye nchi saba zote za Afrika Mashariki. Huduma unazozipata KCB Bank Tanzania, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, utapata huduma kwa ubora ule ule na viwango vile vile. Sisi ni wadau kwenye masuala ya kijamii pia, lakini pia ni wadau wakubwa kwenye masuala mazima ya uwezeshaji wa vijana. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe spika mstaafu wa Bunge la Vijana wa Afrika Mashariki Bi Helen aweze kusema machache kwenye masuala mazima ya kiutendaji. Hili jambo lilianzia wapi? Kiufupi utatukumbusha tumefikia hatua gani na kuelekea tarehe 26 nini
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Tuzo za vijana Afrika Mashariki kama mnakumbuka tuliwaita na mkatupa ushirikiano mwaka jana 26 Oktoba pale ambapo tulizizindua rasmi, na ndipo ambapo balozi wa nchi ya Uganda Tanzania aliweza kumsimika ndugu yetu Haji Manara kama spokesman wa tuzo hizi. Tumefanya michakato ya kutafuta nominees, tukawapata kwa kupitia maoni ya wananchi wa nchi zote saba. Baada ya hapo zoezi la kupiga kura likaendelea, na tuombe tu radhi pia, najua wale nominees tumewaweka sana bench wakiwa wanasubiri tuzo zetu, lakini tulikuwa tunajaribu kuboresha jambo hili kwa kuingia ubia na Secretariat ya Afrika Mashariki. Na pia kupitia hapo niwashukuru sana KCB Bank ambayo wametuweza kutukusanyisha hapa leo. Bila wao tusingekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru KCB Bank kwa kuona mchango wetu kwa vijana na kuona kwamba hii initiative ni initiative ambayo kama benki inaweza kuibeba. Ni tuzo za mara ya kwanza. Kuaminiwa na benki sio jambo rahisi. Ndio maana tunasema si kikawaida, kwa sababu sio kikawaida unaanzisha tuzo ukapokeleka, ukakubalika, theme yako ikaeleweka. Kwa hiyo tuwashukuru sana KCB sana sana kwa kutukubali, kutupokea. Tumeshirikiana kuanzia mwanzo wa wao kuingia ubia nasi mpaka tumefika. Tutaendelea kushirikiana pia miaka ijayo, hatutaishia tu leo. Natamani tuendelee na KCB ili tuendelee kuamua vijana wengi zaidi. Na nikushukuru pia mwakilishi wa MD kwa kumuomba mwenyekiti wetu wa bodi kwamba mkae mzungumze jinsi ambavyo mnaweza kuwaendeleza vijana zaidi after the post awards. Kwa hiyo niwashukuru sana KCB kwa kutuweka hapa. Naomba niwashukuru ST Leo pia ST Bongo wameungana nasi, na hawajaungana nasi kwa mwaka mmoja. Hawa wameungana nasi kwa miaka 5 mfululizo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo asante sana ST Bongo. Nadhani nitampa msemaji wao ataongea zaidi kuhusu hilo, lakini tunawashukuru pia waandishi wa habari wote ambao mmeitikia wito, mko hapa, mmetupambania. Mafanikio ya East Africa Youth Awards bila nyie wanahabari yasingekuwepo, lakini kuanzia tumezindua wanahabari mmetubeba kwa magazeti, kwa blogs, kwa media mbalimbali, mmetubeba sana, na hata tumeendelea kuwaita. Naona mics zilizoko hapa mezani ni idadi kubwa, tunawashukuru sana. Na kama alivyosema Haji, tunaomba muendelee kutubeba ili tuendelee kukuamua vijana wenzenu, kwa sababu nikiangalia wengi mlioko hapa kwenye kamera pia ni vijana. Kwa hiyo tuendelee kukwamuana vijana, tufanye ujana hautakuwa wa kikawaida tena, kwa sababu tumezinduka na tumezinduliwa na KCB, tumezinduliwa na Star Bongo, ST Bongo na East Africa Youth Awards ni ya vijana. Wanahabari, naomba mtusaidie kuisambaza hii habari. Hakika East Africa Youth Awards na vijana kwa ujumla si wa kikawaida. Asante sana.
Nianze kwa kusema asanteni sana kwa kuitikia wito kutoka kwa ndugu yetu Manara. Tulituma jambo letu jana usiku mida takriban ya saa 1:30, lakini ndani ya masaa 2 tukaona kabisa kwamba hamsha ilikuwa imeshafana, likes zilikuwa nyingi. Na sisi kipekee tuanze kwa kusema kwamba shukrani zetu za dhati zianze kwanza kwenda kwa mkurugenzi wa KCB. Tunakushukuru Christian, tunakujua uko hapa on behalf of mkurugenzi, lakini pia tuseme asante kwa idara na management nzima ya KCB kwa sababu nyie mmeona na mkaelewa kwamba hili ni jambo ambalo linafaa kubebana na kusaidiana kwa sababu linahusu vijana katika East Africa Community nzima. Lakini pia niseme asante kwa Secretariat ya East Africa Community. Wametukaribisha vizuri, wamelibeba jambo letu tulivyowaambia na wakalielewa. Na nafikiri kama tulivyokuwa tumeteta pale mwanzoni kwamba ni vema sasa baada ya tuzo tukajua hawa vijana ambao wameweza kuonekana ni washindi, je, tunawasaidiaje? Kwa sababu lazima iwe ni tuzo zinazoleta uendelevu. Hatutaki kufanya kitu cha mara moja tu, lazima ziwe ni tuzo endelevu. Lakini pia tuangalie jinsi gani hawa ambao wameonekana kwamba wanaweza, je, wanawasaidiaje wenzao kwenye community zao?
Hilo ni jambo ambalo nafikiri tutaongea. Nipende kutoa shukurani sana Bwana Hanonga kwa kuwa mmetubeba, na sisi tuna shauku kubwa ya kuona ndani ya hii miaka 5 mahusiano yetu yatakuwaje kimoja, lakini mbili, watu haswa vijana watafaidikaje, watasaidikaje, changamoto zao zitakuwaje, zitatatulikaje, na wao waone kwamba wana nafasi kwenye jamii. Uzuri wa kuwa mwisho unafanya tu summary. Kwa hiyo mimi hapa nitafanya summary. Kama alivyoeleza mwenzangu, siku yetu kuu ni ile ya tarehe 26 na itafanyika kule Arusha, na sisi tuna shauku kubwa kwa sababu tumepata kiongozi ambao amekubali kubeba jambo letu, na tumepata pia msaada wa kampuni mojawapo ya hapa nchini ambayo nayo imesema kwamba itawasaidia wale washindi, watapata faraga wa kwenda mbuga ya wanyama. Kwa hilo nalo ni kitu ambacho watajifunza, lakini pia bado tunatafuta wadau ambao wataweza sasa kuwasaidia hawa vijana. Kumbuka hawa ni vijana ambao wametoka, wamejikwamua kutoka kwenye hatua moja, lakini lazima washikwe mkono. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna kushikwa mkono kwenye jinsi ya kutambua kwamba biashara inafanywaje, inaanzaje, wapi pa kutafuta pesa, pesa zinatakiwa zifanyweje, jinsi gani ya kufanya auditing kama itatokea, jinsi gani ya kuomba ufadhili. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vyote sisi tukikaa tutajadili, tutakuja hapa na plan kubwa ya jinsi ambavyo hakika East Africa Youth Awards itakuwa ni kitu ambacho ni uendelevu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi niseme asante sana na tutaonana Arusha. Hakika hii si ya kikawaida. East Africa Youth Awards si ya kikawaida. Asante.
Hapa Haji. Zimfikie Haji. Haya.
Tunashikanaje mkono?
Tunazifanyaje hizi? How do we put them?
Tunatakiwa tushike mkono.
Hiyo inapokuwa. Hamjatoa taarifa.
Wale wenye pressure. Haya, sasa nafikiri tushikane mkono.
Weka mkono shuka kidogo ili msaada katika.
Haya. Sorry.
Naona bango linasomeka East Africa Youth Awards 10 millions only.
Tuzo hizi na tuzo nyingine. Tofauti ya kwanza, hizi tuzo zinahusisha nchi 7 za Afrika Mashariki, nilisema vizuri mwanzo, lakini umeona limebebwa mpaka na jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki. Secretariat ya Afrika Mashariki inashirikiana na waandaaji katika kuratibu na kuandaa. Ni jambo la nchi 7. Ukizungumzia jumuiya ya Afrika Mashariki, maana yake ni taasisi rasmi inayosimamia masuala ya nchi hizi 7. Kila nchi katika Afrika Mashariki ina dola yake, dola lake, ile states. Kila nchi katika hizi nchi 7. Lakini kuna mambo katika nchi hizi tunashirikiana. Tuna bunge la Afrika Mashariki ambalo dada yetu Helen aliwahi kuwa spika wa bunge la vijana la Afrika Mashariki. Tunashirikiana katika masuala ya forodha, tunashirikiana, tunayo passport ya East Africa na mambo kadha wa kadha. Uzito wa jambo hili unasimamiwa na kuratibiwa kwa karibu na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sio waandaaji peke yake au sio bodi peke yake. Lakini mwendelezo, umeona hata makubaliano ya wenzetu wa Bongo,
Stop, Bongo.
Est Bongo na waandaaji ni miaka 5, na huu ndio kwanza mwaka wa kwanza. Hiyo ni dhamira tu kuonyesha kwamba hili jambo litakuwa na mwendelezo. Tofauti nyingine kubwa, mimi nipo hapa sasa, unategemea mimi niwe msemaji katika jambo ambalo linakwenda shaghala baghala? Sheikh, I'm here.
Una doubt na mwendelezo wa mambo ambayo mimi huwa nayasimamia? Sidhani.
Tuzo za kwanza kuwa na sports.
Hizi zitakuwa na categories tofauti, sports itakuwepo, music ni kitu ambacho tunataka kukipeleka mjini, hasa wenyewe mnasema mnapeleka mjini na tutakipeleka kweli. Kwa hiyo wala msiwe na mashaka yoyote kwamba hazitaishia njiani, tutalisimamia. Na uzuri East African Community imeingia hapa. Ukiwa na unaamini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaamini kwamba Jumuiya ya Afrika, unajua sasa hivi watu wa East Africa wanafikiria mbali. Viongozi hawa wakubwa wa hizi nchi wanafikiria kuwa na federation. Sasa kama wao wanafikiria mbali zaidi, sisi wenye tuzo ambazo wamezichukua tunafikiria katika ukubwa gani? Yaani watu wanaanza kufikiria kuwa na federation ya nchi saba. Au kumsikia Rais wa Uganda alizungumza vizuri sana. Watu wanafikiria kuwa na currency moja ya Afrika Mashariki. Yaani kurahisisha mambo. Wa Kenya, Waganda, wa Tanzania, wa Kongo, wa Burundi, wa South Sudan, hawa wote ni wamoja. Sasa hivi nimeona juzi wametangaza hata wa Kongo sasa kuingia Tanzania hawataingia na visa, wala sisi kwenda Kongo sasa hatutaenda na visa. Kuna mwendelezo unafanyika katika kuonyesha umoja wetu. Basi na sisi waandaaji wa hizi tuzo tutapita humo humo, kutakuwa na mwendelezo na zitakuwa zinafanyika kila mwaka kadri Mungu atakavyojalia. I think nimelijibu.
Asante sana. Swali la pili, karibu.
Ngoja Helena.
Asante kwa swali. Kwanza kama nilivyosema awali tulifungua nominations na tulitaka vijana wawe nominated, na kwenye kigezo kikubwa cha kwanza tulichokiangalia ni umri. East Africa Youth Policy ya Secretariat ya Afrika Mashariki imetuguide kwamba kijana anaanzia miaka 15 mpaka 35. Kwa hiyo hicho kilikuwa kigezo chetu cha kwanza. Lakini kigezo cha pili ni kuangalia kwenye category husika tunayokuweka, wewe nominee uko innovative kiasi gani. Kwa hiyo kuna nominees ambao mfano wako kwenye agriculture, kwa sababu sisi ni pia ni tuzo za kwanza kuwa na tuzo ya category ya agribusiness. Kwa hiyo unakuta pale hawa hawafanyi tu kilimo, wengine wametengeneza app ambazo zinasaidia wao kufanya vilimo, lakini sio wao wenyewe, hata wengine. Yaani wewe ni mkulima, kuna mkulima mwenzako ametengeneza app ambayo inakusaidia wewe pia mkulima kwenye kuangalia mazao yako yana tatizo gani, yanapata shida gani, na inakuambia unatakiwa uoteshe mbegu ya aina gani, una scan kupitia kamera yako kama jani lina ugonjwa, ile app inakwambia. Imetengenezwa na kijana na pia ni nominee kwenye category mojawapo. Kwa hiyo tunaangalia vitu innovative kama hivyo. Kwa hiyo tumezingatia innovation kwenye kila category, lakini tumezingatia age, na kama tunavyosema East Africa Youth Awards are for the trailblazers. Kwa hiyo hapa tunatafuta wale vijana ambao hakika wamekuwa trailblazers kwenye sekta husika na kwenye category husika. Asante.